Kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Laini takriban kilomita 10 kutoka mjini Naivasha. Wengine wanne wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti mjini Naivasha. Watatu miongoni mwao walifariki papo hapo, huku wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Naivasha. Willy Njiru na taarifa hiyo kikamilifu.
Watatu kati yao walifariki papo hapo huku wengine wawili wakifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Naivasha. Walioshuhudia ajali hiyo wakieleza kuwa huenda gari lenyewe lilikosa breki na baada ya kupata msongamano wa magari katika eneo hili likabingiria mara kadhaa dereva alipokuwa akijaribu kutafuta njia mbadala.
Aliweza kupita kando ya barabara wakati alikumbuka breki imekatika na akaweza kuokoa watu wengi, manake angepita kwa barabara ingekuwa accident kubwa sana.
Tukapotea kiasi. Punde si punde tukaona gari imekuja haina brake. Sasa dakika chache ikakuja ika overtake, badala iende upande ile ikaenda upande ingine, ikakutana na shimo kubwa sana.
Wenzao waliokuwa katika gari tofauti walieleza wamekuwa katika mkutano jijini Nairobi kwa siku mbili na gari hilo lilikuwa limewabeba wafanyikazi wa Mega Wholesalers kuelekea mjini Eldoret.
We went to Nairobi on Friday. Yesterday we had a business meeting. Now we were retreating back to Eldoret. So that's why it happened. I don't know, but it's beyond.
Nusra gari hili la kuyakokota magari linalodaiwa kuwa la askari wa trafiki mwenye cheo cha juu mjini Naivasha kujipata taabani baada ya kufika hapa kikazi na kufukuzwa kwa mawe.
Polisi apewe 5,000 achukue gari mili yake hapa.
Achukue gari aache mili.
Surely.
Kama bezo hapa hivi ako na marecovery zake, saa gari zikianguka anakuja kuvuta tu hata bila kujalia wenye wameumia.
Mwaka wa 2017 kulishuhudiwa ajali mbaya iliyosababisha vifo vya watu 43, 16 miongoni mwao wakiwa askari wa GSU.
Hii si mara ya kwanza hii accident ku happen hapa. Accident mingi sana zimehappen hapa. Wangeanzia huko mbali na weke saini kubwa sana ya kwamba hapa kuna nini, it's dangerous, ndio ukionea mbali, ukifika hapo utakuwa unajua. So it's very important uangalie hiyo nini, na bump hizo tena zisikuwe sharp, zikuwe zime, they are slope in case you upitie pale you can bounce, alafu unaweza stop.
Juu gari zianze kukimbia hapa katikati, juu hii mteremko ndio inaleta shida.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Laini mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.